Yes, bana, stori kubwa pia ndani ya ardhi ya Tanzania ni kuhusiana na mkutano mkuu wa klabu ya Young Africans, mkutano ambao umefanyika siku ya hivi leo na mambo mengi sana yamezungumzwa. Kama yalikupita nikwambie bana, hajakupita. VOT Media tuko hapa, VOT Sports tuko hapa na tutakujuza kila kitu ambacho kimezungumzwa kwenye mkutano mkuu wa klabu ya Young Africans. Kwanza klabu ya Yanga imezungumza kuhusiana na uwanja wao ambao kimsingi watakwenda kutengeneza, si ndivyo? Kupitia mkutano huo Yanga imeonyesha muonekano wa uwanja unaotarajiwa kujengwa katika eneo la Jangwani yalipo makao makuu ya klabu ya Young Africans pale Jangwani. Uwanja ni kama vile ambavyo unautazama hapo mtazamaji wa VOT Media, uwanja ambao Yanga wanatamani kujenga na kocha walishamtambulisha, lakini huu uwanja rais wa Yanga Engineer Hersi Said ameweka bayana kwamba utakuwa uwanja ambao utakamilika kabla wao kuondoka madarakani. Uwanja huo utakaojengwa utakuwa uwanja wa Kaunda, kwa maana utakuwa na uwezo wa kubeba idadi ya mashabiki 15,000 hadi mashabiki 18,000. Huu ni uwanja wa klabu ya Young Africans kama ambavyo unaotazama hapo uwanja wa Yanga vile ambavyo utakuwa pale ambapo utakamilika, mashabiki 15,000 hadi mashabiki 18,000 watapata nafasi ya kuwa sehemu ya uwanja. Lakini mbali na hilo, rais wa Yanga Engineer Hersi Said wakati anahutubia kwenye mkutano amesema kuwa msimu wa mwaka 2022-2023 klabu ya Yanga imefanikiwa kutengeneza zaidi ya bilioni 7. Yani msimu uliopita Yanga imetengeneza B7. Fedha hizo zinatokana na wadhamini mbalimbali wa klabu hiyo, na Engineer Hersi pia amesema Yanga imeingiza zaidi ya shilingi bilioni 3 kupitia mafanikio tu yaliyotokana na ushiriki wao katika mashindano mbalimbali, kwa maana mashindano ya Afrika na mashindano ya ndani, ndio wameingiza kiasi cha B3 kwa kuweza kushiriki na kufanya vizuri mbali na yale mapato yanayotokana na viingilio vya mechi za hapa na pale. Engineer Hersi akizungumza kuhusiana na suala hilo, lakini pia mambo yakaendelea kuwa mengi, akazungumza pia mambo mengi ambayo yapo ndani ya klabu ya Young Africans ambayo kimsingi yanaendelea kuwa sehemu ya mafanikio ya klabu ya Young Africans. Kumbuka Yanga amekuwa na msimu bora sana, wameonyesha kiwango bora sana kipindi cha hivi karibuni na wameonyesha nini ambacho kinaendelea kuzungumzwa. Lakini pia mguso wa klabu ya Yanga katika jamii pia ni moja kati ya jambo ambalo engineer amelizungumza akisema kwamba Yanga kwa msimu uliopita 2022 2023 imeweza kutembelea pia vituo takriban 20 vya watu wenye uhitaji na kuchangia damu chupa 637 na kuwa klabu na taasisi ya kwanza kutambulika rasmi na Wizara ya Afya katika uchangiaji damu kupitia wanachama, mashabiki na wapenzi wa klabu ya Young Africans. Inaeleweka vizuri, lakini hiki ndicho ambacho kimezungumzwa kwenye mkutano mkuu wa klabu ya Young Africans ambao kimsingi umefanyika siku ya hivi leo, lakini pia akazungumzwa mambo mengi pia. Kwa upande mwingine Ali Kamwe naye pia akazungumza kwenye mkutano na anasema kwamba yeye anaamini kwamba watasajili wachezaji ambao watakwenda kuleta raha tu kwa wananchi, yani wao wanataka kupeleka raha tu kwa wananchi, na mnukuu anasema, na nimegusia hii kamati ya utendaji haijasajili wachezaji, imeleta raha, kwa maana imeleta watoa raha, yani wale waliosajiliwa Yanga wakati huu si wachezaji, ni watu wa kuja kuiletea raha Young Africans, kuleta raha kwa mashabiki. Hii ni mara baada ya yeye mwenyewe kuzungumza akisema baada ya kikao kirefu pia wamekubaliana kumpa mchezaji huyo namba 6 na kuhakikisha kwamba nchi hii haijawahi kupokea ubora wa mchezaji huyo anayekuja kuvaa ile jezi namba 6, jezi ambayo ilikuwa inavaliwa na kiungo kutoka pale Zenji, kutokea pale Zanzibar, Faisal Salum Feitoto. Kwa hiyo anayekuja kuvaa jezi namba 6 si tu mchezaji, anakuja kuwapa raha wananchi, na anasema kwamba jana amewambia ndugu zake wachambuzi pamoja na waandishi wa habari kutaka kuwathibitishia kwamba klabu ni ile ambayo inachapa kazi kwa weledi na usiri mkubwa. Akitokea mwandishi yoyote au mchambuzi mmoja akalitaja hilo jina la mchezaji jezi namba 6 hata kwa jina lake moja tu, yeye kama afisa habari bana atapeleka tu barua ndani ya uongozi wa klabu ya Young Africans akiomba kwenda kuachia ngazi, yani aachie ngazi kwa sababu ya mchambuzi mwanahabari ambaye Atatangaza ama atataja jina moja tu la huyo mchezaji namba 6 Mtwara. Ya mwite tu mchezaji, anasema huyu anayekuja sasa hivi ni Mtwara. Kwa hiyo anakuja ndani ya kikosi cha wananchi Young Africans kuja kuangalia kile ambacho kitakwenda kufanyika. Yanga katika mafanikio makubwa sana ya msimu. Kumbuka huu ni mkutano wa kwanza kabisa wa Engineer Hersi Said mara baada ya kuteuliwa. Mkutano wa mwisho uliofanyika mwezi Julai mwaka uliopita 2022 ulikuwa ni mkutano wa kumpa nafasi Engineer Hersi Said kuwa rais wa klabu ya Yanga akiwa na makamu wake Arafat Haj, lakini pia akiwa na wajumbe wa kamati tendaji. Ndio mkutano ambao waliwaweka madarakani. Wanakuja kwenye mkutano wao wa kwanza kama viongozi na mafanikio kedekede, mataji pia msimu uliomalizika ya kutosha, fanikio kubwa zaidi ikiwa ni kufika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo ni moja kati ya mafanikio ambayo ukiangalia unaona kabisa kwamba uongozi wa klabu ya Young Africans tuna mpango madhubuti wa kuhakikisha kwamba wanatengeneza timu yenye ushindani, wanakuwa katika wakati mzuri pia wa kushindana dhidi ya timu nyingine hususan kutoka maeneo mengine pia duniani. Sasa hivi ukitaja Yanga hapa unataja moja kati ya klabu pia ambayo kimsingi imefanikiwa, klabu ambayo imepiga hatua katika soka la Afrika na wana malengo pia makubwa ya kuhakikisha kwamba wanafika mbali zaidi, mbali na kufika hatua fainali kombe la shirikisho barani Afrika, wana malengo ya kupata ubingwa wa kombe hilo kwa sababu wanaona kabisa inawezekana. Kwa hiyo viongozi wengi wamejitokeza, wanachama pia wengi wamejitokeza kwenye mkutano mkuu wa klabu ya Young Africans kuzungumza masuala mengi mtambuka ambayo yamefanyika. Swala la uwanja wakati anarejea kulizungumzia hapa ni swala ambalo wakati anaingia madarakani Engineer Hersi Said alisisitiza sana, na kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa VOT Media, kauli yake hiyo ya uwanja alisisitiza zaidi alipokuja hapa jijini Mwanza, na tulikuwekea story yake. Kama hujaipata pia unaweza ukasogea kupitia kwenye YouTube channel yetu hapo, kwenye zile story zenye wafuasi wengi utaikuta pale, kwa maana zile story popular iko pale kuhusiana na Engineer Hersi Said na kile ambacho kimsingi alikizungumza kuhusiana na uwanja. Anasema kwamba kabla hajaondoka uwanja utakuwa Jangwani, wananchi wanapata raha wakiamini kwamba watakutana na kitu kizuri zaidi, kocha bora, wachezaji wenye viwango vilivyotukuka kweli kweli. Naitwa Nahodha mstaarabu Jacob Mlai, endelea kuwa na sisi. Hii ni VOT Media, hapa ndiko utazipata taarifa zote za kimichezo. Nilikwambia kwamba hautopitwa na chochote kuhusiana na mkutano wa klabu ya Young Africans ambao umefanyika siku ya leo, mkutano mkuu. Vipi, umepitwa na chochote? Share ndugu jamaa na rafiki ili endelee kupata hizi taarifa mbalimbali za kimichezo. Chao.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.